Kusema ukweli, kuna vitu zingine unaweza ona hivi kwa macho, ushindwe kuwacha. Kama mimi jana nimeenda kwa jirani yangu. Tukazungumza, tukazungumza, kukakaa kidogo, nikasikia anaambia watoto, "Leteni chakula kwa meza." Watoto wakaanza kuleta, nikaona wameleta ugali. Kukakaa kidogo, nikaona wameleta sukuma. Nikamwambia jirani yangu, mimi sitangojea, niko na haraka kidogo, juu kuna mtu ameningojea mahali. Kwa hivyo utaniruhusu mimi nitoke niende, kwa sababu niko na haraka kidogo. Akaniambia, "Hapana, ngojea kidogo, ngoja kidogo, ukule kidogo, ndio uende mara moja." Nikamwambia, "Hapana, acha nitakula siku ingine." Lakini kukakaa kidogo, baada ya kuleta sukuma nikaona mwingine amekuja na bakuli ya nyama. Nyama, bakuli kubwa, akawekelea kwa meza. Mimi nikaangalia, nikaona hii ni nyama hii. Na hii ingine ni mimi niko hapa hii. Ai, hapana. Ai, siwezi enda niwache nyama bwana. Nikamwambia, "Najua unaweza kasirika. Najua unaweza kasirika, lakini wacha tu niweke saini kidogo. Sitaki ukasirike. Najua ni si vizuri tena ukikasirisha yule mwingine." Mimi nakwambia, wacha hivyo kuweka saini. Si kuweka saini. Mimi nilitandika hiyo nyama. Nilitandika nyama, niliikula. Niliikula mpaka mwenyewe akastuka. Najua alijiuliza tu kwa moyo moyo, "Huyu kweli ni yule mwenye alikuwa na haraka? Juu nilikula mpaka nikasahau nilikuwa nimesema natoka." Nilikula, nikasahau nilikuwa nasema ninatoka. Mpaka hata tukamaliza pamoja na wao. Sasa mimi kumaliza kukula, ndio nikamwambia mwenyewe, wacha mimi.